Ayuha nasu ibadallah, wa min fadaili, na miongoni mwa fadhila za mwezi huu wa Muharram, annahu yujadu fi ayamihi yaumu Ashura. Na fadhila hii inafafanua kilichotajwa hapo nyuma. Miongoni mwa fadhila za mwezi huu mtukufu wa Muharram, panapatikana ndani yake katika moja ya siku zake, siku za Muharram, yaumu Ashura, inapatikana siku ya Ashura. Wa huwa al-yawmu al-ashiru min shahri llahi al-Muharram. Hiyo siku ya Ashura, ewe Muislam, ni siku ya 10, tarehe 10 ya mwezi huu wa Muharram. Leo ni tarehe 2, siku 8 baada ya leo ndiyo tarehe 10. Zingatia tarehe hii, usipitwe, hesabu, fuatilieni tarehe za Kiislamu, hasa tarehe ambazo zinafungamana na hukumu mbalimbali za kiibada, tarehe ambazo zina fursa za fadhila. Mwatakiwa mzingatie sana tarehe hizi kuliko mnavyozingatia tarehe za kupokea mishahara au marupurupu. Leo ni tarehe 2, sasa Ashura ni tarehe 10 ya mwezi huu wa Muharram. Qala ahlul ilm, wanasema ahlul ilm kuhusiana na kufunga tarehe 10 ya Muharram, yaumu Ashura lahu fadlun adhimun wa hurmatun qadima. Siku ya Ashura, funga ya Ashura, wallahi ina fadhila kubwa na ina utukufu wa zamani. Utukufu wake siku ya Ashura ni utukufu mkongwe sana. Fakad kana Musa alayhi salam yasumuhu. Ulama wanasema Musa alayhi salam alikuwa anaifunga siku hii lifadlihi, kwa ajili ya fadhila zake. Bal kana ahlul kitabi yasumunahu, bali walikuwa ahlul kitab alyahudu wan nasara walikuwa wanaifunga siku hii ya Ashura. Bal hatta Quraish kanat tasumuhu fil jahiliya, bali hata makuraish wa Makka walikuwa wanaifunga siku hii katika zama za jahiliya. Zimekuja riwayat baadhi ya Quraish waliokuwa wana utambuzi fulani wa mafundisho ya manabii waliotangulia, ilikuwa ikifika yaumu Ashura wanafunga pale Makka na ule ushirikina wao. Lakini zimekuja hadithi kadha wa kadha zikizungumzia fadhila ya funga hii ya Ashura. Kwa kufupisha khutba hii nihitaje riwaya moja inda Imam Muslim rahimahullahu ta'ala. Hadithi hii kaitaja Imam Muslim rahimahullah an Abi Qatada al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu. Hadithi ya Abi Qatada al-Ansari radhiyallahu anhu anasema Abu Qatada, anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam an sawmi yaumi Ashura. Kuna bwana mmoja alimuuliza Mtume alayhi salatu wassalam kuhusiana na funga ya siku ya Ashura, funga ya tarehe 10 ya Muharram. Faqal, Mtume akasema, inni ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablahu. Unzur hadha al-fadl al-azim. Mtume akasema, inni ahtasibu ala Allah, haika mimi natarajia kwa Allah kwa hii funga ya Ashura, an yukaffira as-sanata allati qablahu, iwe ni sababu ya kufuta madhambi ya mwaka ulio kabla yake. Yani wewe ukifunga Ashura ya mwaka huu, ikafika tarehe 10 ya mwezi huu ukafunga, hiyo ni sababu ya kusamehewa madhambi ya mwaka uliopita, mwaka wa nyuma. Hii ni miongoni mwa fadhila kubwa za saum yaumi Ashura, za funga ya siku ya Ashura. Maulama wakasema, wa hadha min fadli llahi alazim alaina. Na hadithi hii na mafundisho yaliyokuja ni sehemu katika fadhila za Allah aliye mkubwa juu yetu, anja'ala siyama yawmin wahidin yukaffiru dhunuba sanatin kamila. Allah anajalia funga ya siku moja tu katika mwaka inakuwa ni sababu ya kufutwa madhambi ya mwaka mzima, mwaka kamili.
Mtu unafutiwa madhambi yako na unasamehewa na Allah kwa sababu ya funga ya siku moja. Hii ni fadhila ya Allah juu yetu. Wayaqulu ahlul ilm, na madhambi yenye kusamehewa as-saghair wal kabair. Al-Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala kayazungumza hayo, yanaingia madhambi madogo madogo na yanaingia madhambi makubwa. Pamoja kwamba wanasema ulama, mwenye kufanya madhambi makubwa asizembee kwenye kutubia kwa kuyataja makosa hayo na kumwomba Allah msamaha, kwa sababu madhambi makubwa yanaangamiza. Idhan barakallahu fikum, siyamu ya Ashura ni sababu ya kufutiwa madhambi. Ulama wakasema tujalie kuna watu hawana madhambi mathalan. Akasema Imamu Nawawi, mfano al-anbiya, manabii wa Allah, wasalihin, au na watu wema, tujalie mtu hana dhambi, basi kufunga saumu ya Ashura ikikosa kumfutia dhambi itamnyanyua daraja, bimaana hutopata hasara yoyote kwa kufunga Ashura, bali badala yake ni faida tele kwa tele. Haya sasa wanazungumziwa manabii, wanazungumziwa watu wema. Hivi kweli mimi na wewe tunaweza kufikiria kwamba hatuna dhambi? Unaweza ukawa na ujasiri huo? Hapatikani katika sisi mwenye akili hiyo mbaya. Na kama yuko ni mwehu tu, atakuwa hayuko sawa, itakuwa hana dhambi kwa sababu ni kichaa, kalamu yake imenyanyuliwa. Lakini mwenye akili timamu la. Kwa hivyo tupupie kufunga saumu ya Ashura kwa sababu ya fadhila hizi zilizojaa hapa.